Hatimaye mwanamuziki Nay wa Mitego ameweza kuachiwa kwa dhamana. Hii ni baada ya masaa 3 ya mahojiano na jeshi la polisi alipoitikia wito pale Central. Nay wa Mitego wakati ameweza kuachiwa alizungumza na waandishi kama vile ambavyo alikuwa anawasili, na zaidi ni kupitia tuhuma za uchochezi kupitia wimbo wake wa Amkeni. Kama nilivyosema hapo awali, ameachiwa kwa dhamana baada ya kuhojiwa kwa saa 3 kwa madai ya tuhuma hizo ikihusishwa katika nyimbo hiyo ambayo tayari ilifungiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Rapa huyo alisema kwamba yeye ataweza kubadilika kuimba nyimbo hizo zinazoitwa za uchochezi endapo mambo yatakuwa sawa. Ametuacha na maswali hayo Nay wa Mitego. Lakini zaidi na zaidi ni kwamba taarifa hizo zimeenda kisheria zaidi mpaka dhamana imeweza kutoka. Lakini rapa huyo, na kukumbusha, alikuwa anatetewa na wakili Jebra Kambole ambaye amedai ameachiwa kwa dhamana baada ya kukamilisha masharti yote. Taarifa nyingine kuhusiana na sakata hili la Nay wa Mitego na jinsi ambavyo mambo yanavyoendelea, sisi tutakuwekea hapa. Hakikisha una subscribe na share na kucomment channel yetu. Asante na kwaheri.